Kiburi kikitawala moyo wa mtu, huyo mtu anaanza kukosa kuomba. Na dalili ya kwanza ya kiburi ni prayerlessness. Ukitaka kujua uko proud ni when you are prayerless. Prayerlessness. Kwa nini? What is to pray? Yeah, ona, ni same. Kupray ni kuborrow. Si unaomba kila una, kila uwezi. Unaambia Mungu nisaidie, nisaidie hii Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, siwezi kutembea, nisaidie nguvu, nisaidie hii, nisaidie nguvu, nisaidie neema, nisaidie wokovu, nisaidie. Unaomba, you are borrowing. Bwana asifiwe. So mtu mwenye aborrow anakuanga ako nayo. So ukijiambia mimi sitaki kuomba Mungu kitu, inamaanisha hauna haja na msaada wa Mungu. You don't want to borrow God. You don't want God to give you anything. Hutaki kumuomba kwa sababu uko nayo. Kwa hivyo hiyo mbele za Mungu, Mungu anakuona ni kwamba wewe una kiburi, unaona unajiweza, haumtaki Mungu. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye hauombi, prayerless person is a proud person. Kitu ya kwanza ujue, kama hauombi wewe una kiburi. Kiburi ya kiwango ya juu. Tena kiburi ya kutokuomba ni kiburi dhidi ya Mungu. That is pride against God. Yaani unafanya kiburi mbele ya Mungu. Haufanyii wanadamu, hiyo unafanyia Mungu. Prayerlessness is a deadly disease. Prayerlessness is a bad spirit. Kutokuomba ni kitu mbaya sana kwa maisha ya mwanadamu. Kutokuomba inamaanisha una kiburi ya kiwango ya juu.